Hali ya simanzi, vilio na majonzi vimetanda katika mtaa wa Burka, kata ya Olasiti jijini Arusha mara baada ya kijana mmoja anafahamika kwa jina la Emmanuel Pascal mwenye umri wa miaka 20 kuuawa na kikundi cha watu waliojiita kwamba ni polisi mara baada ya kumchukua nyumbani kwao majira ya saa 5 usiku akiwa na wenzake wawili na kuondoka nao kwa ajili ya kwenda kumfunza adabu. Akizungumza bibi yake marehemu amesema kuwa watu hao walikuja wakimtuhumu kwamba ameiba, akawasihi wampeleke polisi, lakini wakasema wao ndio polisi wenyewe, huku akiwa uchi na wenzake wawili. Tumetafuta jeshi la polisi kwa njia ya simu kwa ajili ya ufafanuzi wa taarifa hizi, simu ziliita bila kupokelewa. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa amesema hakuna operation yoyote mtaani ya kukamata watu na kuwajeruhi. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Kilichotokea, walikuja rundu la watu wiki nani majuzi kabisa, kwanza wakawa wamekuja wanauliza watoto wako, mjukuu wako anaitwa Ima yuko wapi? Anaitwa
Wewe hatutaki kelele.
Moyo. Nikamwambia mimi sina mtoto anaitwa Moyo, naye mtoto anaitwa Ima. Nikamwambia na mtoto anaitwa Ima. Akaniambia si tunamtaka Moyo. Nikamwambia haitwi Moyo, anaitwa Ima. Akamwambia wewe hujui kwamba anaitwa Moyo, anaitwa Moyo. Nikamwambia hapana, anaitwa Ima. Na mtoto wangu sio mwongeaji sana, ni mtu mpole sana. Kila mtu anamfahamu kwa upole wa Ima alionayo. Haongeagi na mtu akisalimia na ampiti mtu bila kusalimia. Lakini walikuja watu, rundu la watu wakimshutumu kwamba ameiba. Sasa cha kushangaza kwa hao watu, wamejiita wao ni mapolisi, wamejiita wao ni maaskari. Wanaenda lakini wanasema, wananiambia wanaenda kuwafundisha watoto adabu. Sasa kwa hiyo alivyokuja mara ya kwanza ikawa hawajamkuta. Wakawa wamekuja na watoto vijana wengine wawili, mmoja jirani hapa na mwingine alikamatwa tu na baiskeli, yuko na baiskeli, wakasema anayo bangi mfukoni, lakini mimi sijashuhudia bangi. Wakamchapa pale kwangu, wakamwambia wewe ni mtoto wa fulani eh. Wakamweka ule mtoto wakamchapa, wewe mchape huyu aende. Wakamchapa na kiboko, wakamchapa, wakamchapa mamake akiwepo, maana mamake alikuja akilia sana. Akamchapa, akamchapa, anaitwa Julius, ni rafiki yake na huyo sasa huyu wa kwangu. Wakamchapa, wakamwacha akaondoka. Wakaniambia mama, tunakwenda lakini tutarudi. Mtoto wako kama akija tupigie simu. Tupigie simu tuje tumchukue. Mimi nikawaambia tu haya, wakaenda. Mtoto alivyokuja, mimi nikamwambia Ima, umekosa nini? Mbona unatafutwa? Akaniambia mimi sijakosa kitu, kwani nimefanya nini? Nikamwambia kuna watu wanakutafuta. Akamwambia mimi siendi popote kwa sababu sijafanya kosa lolote, niko nyumbani kama maana kitu alichokuja anamwambia ulikuwa jana ulikuwa wapi? Nikamwambia mtoto huyu alikuwepo nyumbani hakufanya kosa. Haya, kwa hiyo iwe ikapita awamu ya kwanza hiyo, wakaenda hawajampata. Wakarudi tena mara ya pili jana, wameingia getini, sijui wamefunguliwa na nani. Grupu la watu wana mafimbo, wana marungu, wakaingia. Wakaingia wakagonga geti la kwanza. Wakaingia kwenye geti la kwanza, wakaingia mpaka kule geti la pili, wakapita free tu. Hawajabisha hodi, hawajaambiwa. Wamekuja kwenye geti la tatu kwenye grili kufungua nani. Ndio sasa wakawa nagonga. Ikabidi nifungue nini? Mlango niwatazame ni wakina nani. Nikawakuta ni wale, nikamwambia ni sisi tumekuja tena. Nikamwambia mmekuja tena eh. Mtoto wako yuko wapi? Nikamwambia sijui kama yuko ndani ama la. Walivyofungua wakaingia wakasema viatu vyake vile. Wakafungua mlango. Nikamwambia nyie ni kina nani? Akasema sisi ni maaskari, sisi ni maaskari na wanajeshi, usituone hapa, sisi ni maaskari na wanajeshi. Haya. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kwani mtoto amekosa nini mpaka mnamfuatilia hivi? Akamwambia wewe hujui. Kwani wewe hujui? Eh? Basi nikamwambia mimi sijui. Kuna baiskeli ya mjukuu wangu, alafu huyu mjukuu wangu, mtoto wangu huyu sasa alipeleka kwa fundi. Upepo ulikuwa umeisha. Wakaniambia hujui kwamba ana baiskeli? Nikamwambia mimi sijui kwamba ana baiskeli, maana nilijua mimi ni baiskeli kubwa. Wakaniambia baiskeli ipo. Wakaenda kufungua chumba kingine, Wakaonyesha hiyo baiskeli, wakanionyesha baiskeli, nikachukua nikaenda kuangalia ile baiskeli, mbona ni baiskeli ya nyumbani? Na hii ni baiskeli ya nyumbani, baiskeli yangu ya mjukuu wangu, ndo alienda nayo kujaza upepo. Sasa ndo akamchukua mtoto wakaingia, wakasukuma mlango, wakagonga mlango kwa nguvu. Kumbe mtoto alikuwa na wako watu wangapi? Watatu, na rafiki zake watatu wamelala zao. Wakapiga milango, ndo wakaingia ndani wote, wakavuruga wavuruga wavuruga, wakawatoa, wakamwambia vueni nguo, wakavua, wakawavua nguo uchi, uchi wa wanyama. Walivyo wabaya Watanzania wanadhalilishwa sasa hivi sana. Wakawapeleka watoto uchi, hawana nguo, wakaenda kuwapiga. Wakaniambia, bibi, usitufate, usitufate, maana sisi ni watu wema, tunaenda tu kuwafundisha adabu, tunawapeleka tu pale na kurudishia mtoto wako vizuri, tunawarudisha hapa. Mimi nikasema kama mnaenda kuwafundisha adabu, si mngewafundisha hapa hapa? Akasema ngoja tunaenda ili atuonyeshe nini, atuonyeshe rafiki zake. Ndo akawapeleka sasa, wakaenda kumlaza. Kidogo tukasikia watu wanalia ukunga, ukunga unapigwa. Ndo mdogo wake akaniambia njoo bibi, wanampiga Ima, wanamuua. Ndo tukatoka tena nje, nikawakuta wako hapa, wakawa wanambeba mtoto wanampandisha huku, wamempiga afai. Nikawaambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Nikawafuata mpaka kule kwa Devi, nikawafuata, sijui ndo walikuwa wanaenda kumzika, labda walikuwa wanaenda kuchimba shimo wamzike, maana alikuwa haendi, lakini anabebeshwa kama Bwana Yesu alivyokuwa anasulubiwa. Yaani mijeledi wamempiga mapanga, wamemkata huku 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 huku, damu zinatiririka, lakini wakaenda kumzamisha kwenye maji machafu, wakamnywesha maji machafu. Nikamwambia kisibiti iko wapi? Mbona hamna kisibiti? Kama ameiba simpelekeni basi polisi, maana mimi nilijua ninyi mapolisi, nilijua nyinyi ni mapolisi, nilijua mtoto wangu yuko kwenye mikono salama.
Balozi alikuwepo?
Balozi wangu hakuwepo. Nilimpigia balozi akawa hayupo. Balozi alikuwa kwenda kwenye mazishi tena. Ni leo asubuhi ndo nimempigia nikampata balozi, ndo tumetoka naye kwenda kumpeleka mtoto mochwari. Na majeraha mgongoni mzima, miguuni, hapa kwenye nani, imevuja damu usiku kucha. Hapa hapa wamempiga hapa. Nia yao ni kumuua tu. Arabi ninayo, ni Arabi. Na askari wameniambia ni kama na uwezo wa kurudi, sina nguvu jamani. Nirudi nikapewe pelelezi.
Tulia.
Oh, jamani.
Tulia mama Pili.
Kwa hiyo mjukuu hajapelekwa hospitali, amefia nyumbani.
Jamani, amefia nyumbani.
Tulia mama Pili, damu ya mtu haiendi bure.
Jamani, watu wenye marungu mapanga kama wanamuua mwizi ndani kwake, ameinuliwa ndani kwake, amenyanyuka kila amelala.
Tulia basi. Nyamaza basi.
Hiyo ni alafu na tishio, akanitishia wakaniambia, maana nimewafuata mpaka kule. Nikamwambia jamani, mwachieni mtoto wangu basi, mbona wengine mmewaachia, mbona mnamuua? Akaniambia we mama, tutakuua hata wewe. We bibi, nenda nyumbani, nenda kalale, saizi ni usiku.
Ilikuwa saa ngapi bibi?
Ilikuwa imefika kwenye saa 7 sasa. Akaniambia rudi, nikawaambia nitarudi, lakini ngoja nipige simu polisi, maana sijaona exhibit yoyote, sijaona mtoto wangu ameiba nini, hakuna cha kwenu alichobeba, mbona mnamuua? Nikaja nikapiga magoti hapa, mmoja akanifuata akaniambia, bibi, mimi nipo, mimi nipo, mtoto hawezi kudhurika, mimi niko namwangalia, mimi namfahamu mtoto.
Na mnaofahamu hao ambao walikuwa wanawapiga sasa?
Yule mtoto mdogo anawafahamu, ila mimi siwafahamu, lakini wakija wakiletwa hapa kwa sura nawafahamu. Wamesema tu kwamba yaani huyu kuna vitu ameiba, na hiyo baiskeli tu, hiyo baiskeli ambayo ni ya nyumbani alienda kuweka upepo, akasema walikuwa anauza, na kama alikuwa anauza, kwani nani amemzuia asiuze? Mbona sasa iko nyumbani hiyo baiskeli yangu ya mjukuu wangu?
Kwa majina naitwa Brina. Huyo aliyefariki ni mdogo wangu ambaye ndo ananifuata mimi, anaitwa Ima. Ilikuwa ni jana usiku mida ya saa 5, kuna watu walikuja hapa nyumbani. Wakaja, walifungua geti wenyewe, wakaingia mpaka huko ndani. Wakaingia kwenye chumba chake kule, maana wanakijua.
Wakamgongea. Alivyotoka wakamchukua. Sasa tulivyosikia hivyo ndo mama akatoka nje akamwambia mnampeleka wapi? Akamwambia ngoja mama, sisi tunawafundisha tu hawa adabu, usitufuate. Ndo wakawa wanaondoka naye huku wanampiga. Bibi akawafuata hadi kule barabarani akamwambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Mbona mnamuua? Wakawa wanamtishia na bibi kumpiga. Wakamwambia rudi nyumbani maana na wewe tutakupiga. Ndo bibi akapiga magoti pale chini akamwambia kama mnamuua mueni tu, ila msimpeleke mbali, mwacheni hapa. Ndo akamwambia nyanyuka ondoka. Sasa hawezi kutembea, akawa anajiburuta chini. Wakamwambia tutaki maigizo, wakarudia tena kumpiga, wakampiga wakamzamisha kwenye maji machafu. Ndo bibi akamwambia mwacheni basi, inatosha. Ndo bibi akamchukua akamleta mpaka nyumbani, hawezi kutembea wala chochote tena. Tumekuja hapa nyumbani, yani wamempiga kila mahali, wamemkatakata na mapanga huku mgongoni, wamemvunja, wamempiga tumboni, usoni, kichwani hapa. Yani wao wanachosema kwa sababu sio wa kwanza kumpiga. Kuna vijana wameshapigwa mtaa, vijana ni wengi sana. Wameshapigwa wengine, yani sasa hivi wengine wamelala. Na hapo walivyokuja huku chumbani kwake waliwakuta watatu, kwa walienda kuwapiga wawili, huyo mmoja alikimbia. Wanachosema eti kwamba wanasafisha mtaa, ndio wanavyosema wao. Walikuwa wengine wamevaa maski ila wanajulikana, maana walishakuja tena mapema tu kumtafuta. Walikuja na vijana wengine. Anaitwa Ima.
Ima nani?
Ima Pascal.
Anafanya kazi gani?
Waga ni saidia fundi.
Miaka mingapi?
Ana miaka 19 ndo anaenda 20.
Labda walivyokuja hapa walijitambulisha kama nani na walikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama 10. Walivyokuja hawajataka hata kuongea cha kujitambulisha. Bibi akauliza, nyinyi mmekuja hapa mna kibali gani? Wakasema wamewasiliana na balozi wa mtaa. Sasa bibi akachukua simu kumpigia balozi wa mtaa kupokea.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida saa 5.
Kwa majeraha aliyopata mdogo wako ni makubwa ni yapi na yapi na yapi?
Yaani majeraha ni makubwa, maana wamempiga kila mahali, yani wamemkatakata na panga, wamemvunja, yani nahisi wamemvunja huku mbavu na hapa kichwani wamempiga na usoni. Yaani sisi tumekuja huku maana alikuwa anatapika anajitapikia hawezi. Tukawa ndo tunasubiri sasa ile kutoa taarifa kwa ndugu. Sisi tunajua mtu kalala, kumbe amekufa. Wangechukua tu sheria kumpeleka hata kituo cha polisi basi ili julikane, wangempeleka hata magereza. Wamekuja wamesaja hawajamkuta na exhibit yote kwamba ameiba. Zaidi wamechukua tu panga la kukatia ng'ombe majani ndo lilikuwa pale. Mimi naomba tu serikali waangalie tu, maana wako vijana wengi waliolala sasa hivi huko ndani waliokuwa nao wamepigwa, wanasema wanasafisha mji. Sasa wanasafishaje mtaa kwa staili hiyo? Amna, kuna mmoja ambaye ndo mwanajeshi. Lakini na wengine sio wanajeshi. Na kuna balozi, simjui jina maana ni balozi wa mtaa huku chini.
Mimi naitwa Daudi Mkwizo, mwenyekiti wa mtaa Burka. Kwa bylaws tuliojiwekea kwenye mtaa ni kwamba sungusungu wanapoingia kulinda wanalinda kuanzia saa 5 hadi saa 11 asubuhi. Na kwa utaratibu kwamba wafanyabiashara ikifika muda huo watakuwa hawajafungua biashara zao isipokuwa wenye vilabu, na kwenye mitaa yetu hamna vilabu.